Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Tangaza kusema, Bwana, ninatangaza vita imekwisha kwenye utumishi wako, kwenye ardhi yako. Natamani kuongea na wewe.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni.
Kwa jina la Yesu, kwa Yesu. Ulionitendea, Ee Mungu wangu ninakushukuru.
Kwa yote ulionitendea, Ee Mungu wangu nitakushukuru.
Ulionitendea, Ee Mungu wangu ninakushukuru.
Kwa yote ulionitendea, Mungu wangu ninakushukuru.
Ulionitendea, Ee Mungu wangu ninakushukuru.
Msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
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 Msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Wakati sasa tunakushukuru Bwana Yesu kwa upendo wako, kwa namna ambavyo mtazamaji wetu anaendelea kutufuatilia katika channel ya YouTube sahi. Endelea kuwa pamoja naye, ndio ibada yake sahi. Bwana Yesu, naomba mkono wako na neema yako ikatawale katikati yake sahi, na neno hili likawa msingi kwake na likafungue katika maisha yake, katika kila jambo analofanya kuanzia sasa. Mtazamaji, hii ndio ibada yako sahihi. Hata kama unaangalia kwenye YouTube au unaangalia kwenye Smart TV yako, ukaendelea kufuatilia uko ndani ya nchi, uko nje ya nchi, uko katika mikoa ya Tanzania, katika vijiji vya Tanzania, basi Mungu aendelee kutetea kwamba usiangalie kama mradi picha tu au kama vile kwenye mtandao, angalia kama ni sehemu ya ibada yako na kujifunza neno la Mungu. Tunapatikana jijini Dar es Salaam katika eneo la Kawe hapa Dar es Salaam. Tuko kwa opposite na viwanja vya Tanganyika Papers. Tumekuwa na makongamano siku ya Alhamisi kuanzia saa 10 na siku ya Jumamosi kama ya leo kuanzia saa 4 asubuhi, na siku ya Jumapili tumeanza makongamano ya maombi yanaanza saa 4 kila siku ya Jumapili. Nikukaribishe sana uendelee kujifunza neno la Mungu, tutembelee, situangalie kwenye YouTube, tutembelee pia ili tuweze kukufahamu na kujua kwamba wewe ni moja ya familia ya kanisa la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi ndani na tuendelea kusikiliza neno la Mungu sahihi, neno ambalo tunasimama nalo, silaha zako za kiroho. Silaha zako za kiroho ni zipi? Ujumbe ni silaha zako za kiroho. Silaha zako za kiroho. Tunaanza na utangulizi katika maisha yako. Silaha ya kwanza nimesema ni kulijua neno la nani? La Mungu, na likae kwa wingi ndani yako. Ndio maana nasema watahubiriwaje wasiposikia? Kwa hiyo lazima wahubiriwe walisikie neno la Mungu, afu kisha uambie okoka, baada ya kujua neno la Mungu. Kwa silaha ya pili ni kuokoka. Ya kwanza ni kulijua neno la Mungu, la pili kuokoka. Silaha ya tatu, toba na rehema. Unajua kuokoka ni kipindi kingine. Silaha ya tatu ni toba na rehema. Unaishi kwenye maisha ya toba na rehema, sababu bado uko duniani. Yamkini kuna wakati unakwazika, hujawa malaika, wewe ni mwanadamu wa kawaida kabisa mwenye damu na nyama. Lazima kuna wakati mwingine utasikia huna amani kabisa. Kwa unaingia kwenye toba na rehema, Yesu anakusamehe kisha anakutetea. Silaha nyingine Ujazo wa Roho Mtakatifu. Silaha nyingine ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakufundisha namna ya kupigana vita. Hutapigana mradi kwamba unaomba. Utaomba sababu unajua unamlenga shetani kwa upande upi. Anapigwa na majaribu, hajui chanzo cha tatizo. Ni muhimu sana kumuuliza Roho Mtakatifu, shida yangu ni nini mpaka leo? Inawezekana ukawauliza maskari wanaofanya kazi huko jeshini, mimi sijui. Ninachojua kwamba wana target. Wanapotaka kumpiga adui wanaenda kwenye target. Wanatumia vyombo na rada zao, wanatumia vyombo vya teknolojia kuweza kujua kwamba huyu adui yuko upande upi. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, lazima ujue shetani anatokea upande upi na mapepo yake na wachawi na nguvu za giza, ili uweze kushinda vita yako. Huwezi kushinda vita kamwe kama hujajua chanzo cha tatizo. Unaweza kuwa mwombaji mzuri, mwombaji wa kulipua lipua tu, yaani inamaanisha unalipua mabomu lakini hayampigi adui. Unapiga upande ambao sio, lakini ukimuuliza Roho Mtakatifu atakuelekeza mahali ambapo kuna shida, atakuelekeza mahali ambapo kuna changamoto, atakuelekeza mahali ambapo kuna tatizo, ili mtu huyu aweze kufunguliwa na kupata kibali katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaamini kabisa hizo silaha umeshaziandika na ukataka kwenda kusoma neno la Mungu. Hebu tusome neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 13 na mstari wa 18. Kutoka ile sura 13 mstari wa 18. Kutoka ile sura ya 13 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona namna ambavyo ukisoma katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 31 mstari wa 3. Hesabu 31 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, basi Musa akanena na watu na kuwaambia, wavikeni silaha watu miongoni mwenu waende vitani, ili waende kupigana na Midiani, wapate kumlipiza kisasi Bwana juu ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma Hesabu 32 mstari wa 17. Hesabu 32:17 nasema, lakini sisi wenyewe tutakuwa tayari na silaha zetu kutangulia mbele ya wana wa Israeli hata tutakapowafikisha mahali pao, na watoto wetu watakaa katika hiyo miji yenye maboma kwa sababu ya wenyeji wa nchi. Neno ambalo tunaliangalia linazungumza, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri, hao wamevaa silaha. Wana wa Israeli mwendo waliokuwa wanatakiwa kutembea ulikuwa ni siku ngapi jamani? Siku ngapi? Walitembea miaka mingapi? Lakini kwa unatakiwa mwendo wa siku ngapi? Tatu. Walikuwa wanatembea mwendo wa siku tatu. Lakini Biblia inasema Mungu aliwazungusha, wakazunguka mpaka bara. Lakini walitembea miaka 40, walikuwa wanapiga kambi, wanapata wana watoto, wanaoa, wanaendelea na maisha, wanakaa kidogo, wanaendelea, wanalalamika huku wanamwona Yesu. Lakini miaka 40, mwendo wa siku tatu yamkini wangepita. Usije ukafikiri rahisi. Miaka 40 wanatembea jangwani. Si umri wa mtu mzima jamani, si ndio? Ni umri wa mtu mzima. Anatembea jangwani, na wengine walifia jangwani. Watoto walizaliwa jangwani. Mwaka wa kwanza mtu amezaliwa jangwani, akawa na miaka 40 ikiwa bado yuko jangwani. Mwendo wa siku tatu wakatembea bara kwa miaka 40. Lakini nataka niseme kwamba kwa nini neno la Mungu linasema lakini hao wamevaa nini? Silaha. Hali walikuwa wamevaa silaha, walikuwa na silaha kwenye mioyo yao, na kiongozi wao tunamjua alikuwa ni nani? Moses. Tunaona mwingine alikuwa ni Caleb na mwingine Haruni.
Musa alikuwa amenyosha mkono wake juu, akishusha tu fimbo, wana wa Israeli wanafanya nini? Wanapigwa, silaha zao zinakuwa butu. Walikuwa wanapigwa kwa sababu gani? Wanalalamika njiani. Inawezekana miaka yao 40 iliwafanya watembee jangwani sababu kulalamika. Sidhani kama alikuwa ni mpango wa Mungu kuwatoa utumwani Misri afu akawakalisha jangwani kwa miaka 40. So Mungu anataka kujua uhakika wa moyo wako na kuamini. Anasema nimewatoa utumwani Misri, mko mnafyatishwa tofali, mko mnafanyishwa kazi nzito, mko mnapatishwa kazi za ajabu, mmefanyishwa vitu vya ajabu, lakini nimewatoa. Lakini mmefika njiani mmeanza kulalamika. Mmefika njiani mmeanza kulalamika. Mara ghafla adhabu inaongezeka ya kutembea miaka 40 jangwani. Lakini anasema hali wakiwa jangwani pia walikuwa bado wana nini? Silaha. Yesu hajawaacha wapungukie silaha. Tunaona namna ambavyo Haruni alikuwa ameushika mkono. Unajua kubeba mkono hii miaka 40 sio mchezo. Unatembea tu, akiushusha mkono wanapigwa, akiunyosha mkono majeshi ya Waisraeli yanasonga mbele, wana wa Israeli wanasonga mbele, akiushusha mkono wanapigwa. Haikuwa jambo rahisi, haikuwa jambo rahisi. Ndipo tunaona yeye Musa anasema, basi Musa akanena na watu na kuwaambia, wavikeni silaha watu miongoni mwenu waende vitani. Baadhi ya wana wa Israeli walirudi nyuma kuwapiga majeshi ya Farao. Baadhi ya watu walivishwa silaha wakarudi nyuma, wakati hao wakiendelea na safari. Sasa naweza kusema kwamba kwa nini kuna wakati mwingine mtu huyu anapita kwenye magumu kwa sababu ya kulalamika. Hakumbuki wema Mungu aliyomfanyia, hata uhai alio nayo leo ni ushuhuda tosha. Hata kutembea kwake leo ni ushuhuda tosha. Kuna mwingine hajala siku tatu, lakini amekula na analalamika, anasema sina hichi na kile, japo binadamu haridhiki. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mtu anayelalamika njiani na wakati anaujua kuwa Mungu hupigwa na hesabu ya miaka jangwani inaongezeka. Ndio maana wapendwa wengine huwa hawavuki kwa sababu ya kulalamika. Unajua, nimefanya na hichi sijamsikia Mungu kabisa. Nimetoa na sadaka fungu la 10 simsikii Mungu kabisa. Nimefunga na kuomba simsikii Mungu kabisa. Hiyo ni miaka ya kulalamika, miaka 40 unaongezewa ya kupita jangwani. Tena bara penye ukame, penye shida, kwa sababu ya kulalamika. Jinsi tulivyo ni kwa neema ya Mungu tu. Hatuishi kwa sababu tunaishi kwa akili zetu au kwa uwezo wetu. Tunayebeba maisha yetu sisi kuliko kumbebesha yeye aliyotuweka duniani. Kwani neno la Mungu linasema hivi, miaka 40 ya maisha ya mtu huyu anapopita kwenye magumu, anapopita kwenye changamoto, asilalamike. Unapopita kwenye maisha magumu usilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo jinsi neno hili linavyotueleza namna tunapaswa kujua kabisa. Hesabu ambayo tumeshaandika 31 mstari wa 3. Kitabu cha Hesabu ile 31 mstari wa 3. Namna ambavyo Mungu anazungumza kwa habari ya wana wa Israeli, au Mungu anapitia kwa kinywa cha Moses kuzungumza na wana wa Israeli. Ndio maana nataka kusema kwamba hata kama unapita kwenye nyakati ngumu, usilalamike. Usione maisha ni magumu, hata kama ni magumu. Aliyokuweka anajua amekuweka wapi. Aliyokuweka anajua maisha yako. Atanyanyua majeshi, yatarudi kwa nyuma, yatapiga mawakala na majeshi yaliyotumwa na shetani kuja kukupiga. Hayo majeshi yatapigwa na Bwana. Narudia sentensi hii, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba watu wengi sana wanalalamika, tena waliookoka, kwa sababu ya mapito wanayopita.
Na wameijua kweli ya Yesu na wamejua ukuu wa Mungu. Kwa sababu ya kulalamika kwake, Mungu anamwacha jangwani, lakini silaha hamnyang'anyi. Nataka nikupe siri hii, hata kama unapita kwenye magumu, amini kwamba unakubaliwa na Yesu na jambo lako linakubaliwa na mambo yako yatakuwa super, wala usiwe na hofu moyoni, wala usiwe na mashaka kabisa. Aliyekuumba yupo, anayekupigania yupo, hajawahi kulala, hajawahi kusinzia, hata uacha mguu wako usogezwe, atapigana na mchana na usiku, akipigana na maadui wanaofuatilia maisha yako. Wanaosimamisha silaha zao watapigwa na Bwana. Usijipiganie mwenyewe, bali Yesu afanye nini? Akupiganie. Watu wengi sana wajipigania wenyewe, wameachwa. Ukijipigania mwenyewe, Yesu anakaa pembeni, anasema ngoja tuone. Si umeniacha mimi? Siuamini mwanangu, siuamini kama naweza nikaponya, siuamini kama naweza nikafungua, basi ngoja nikuache kidogo, ngoja nikuache utikiswe kidogo na mapepo. Mwamini Bwana Yesu na nyumba yako kwamba yeye ndio silaha, yeye ndiye anayekutetea, yeye ndiye anayekupigania, yeye ndiye anayekuongoza, wala usiogope. Shetani anapenda watu waoga. Ukiwa jasiri anakimbia, ukiwa mwoga atakusumbua sana. Usiogope, hata kama madaktari wamekuambia una shida fulani, usiogope. Hata kama umeambiwa kwamba utakufa kesho, hawa ni madaktari wamesema. Watu wengi sana wanauawa na magonjwa, wanauawa na hofu, hawauawi na magonjwa. Sababu hofu ni zaidi ya ugonjwa, kuliko ugonjwa wa presha, kuliko ugonjwa wa kisukari. Hofu. Silaha ya shetani anatumia nini? Hofu. Silaha anayotumia shetani ni hofu. Anakupiga kutumia malango ya hofu. Anakutolea silaha kutumia hofu. Anaingiza malango ya dhambi ndani yako, usiwe na silaha. Analeta hofu na mashaka na woga na kutokujua kesho yako itakuwaje, na kutokujua maisha yako yanaendaje. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tuvae silaha zote za rohoni ili tuweze kuzipinga hila za shetani katika safari ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuvaa silaha za kiroho na kusimama na utukufu wa Yesu Kristo ili aendelee kututetea na kutupigania katika safari ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza, tumesema silaha ya kwanza nini wapendwa? Na ya pili, ya tatu na ya nne, Yesu. Ukishakuwa na hizo silaha zote, kuna kitu kitazaliwa. Kuna jambo lazima lizaliwe tu. Silaha anazozitumia shetani, silaha ya kwanza, silaha ambazo shetani anazitumia, silaha ya kwanza anayotumia hofu. Silaha anatumia shetani hofu. Silaha ya pili mashaka. Hofu na mashaka ni kama vile vinashabihiana hivi. Silaha ya kwanza nimesema ni hofu, ya pili mashaka. Shetani anatumia maeneo hayo. Akitaka kukupiga anaingiza nini? Hofu. Na hofu ni mlango mkubwa wa mapepo kushambulia. Ukishaanza kuwaza why me, bwana kama anaogopa, bwana mashaka, na shetani anapata mlango, anasema si unaona ameachia mlango. Sikia nikwambie, usiingize hofu hata kama jambo ni kubwa kiasi gani. Silaha ya pili ni kumvunja shetani. Usiogope. Yesu anakutia hofu, anakutia woga, usiogope. Amen. Toa kitu kingine, toa nini? Mashaka. Toa mashaka. Toa mashaka kabisa. Ndio silaha anazotumia shetani. Anakutia mashaka, anakutia hofu, anakutia woga.
Ni kama vile woga na hofu vinafanana. Woga mtu anashindwa kabisa, yani hofu anasema, yani anaogopa, anamwogopa mtu asikwamba azie Mungu. Hujawahi kuona bosi akiingia watu wanatetemeka? Kama watu wananyamaza kimya. Si kila atakayenyamaza kimya unaheshimiwa, wengine wanakuogopa sababu ya nini? Hofu. Kuna wengine wakiingia hawana hofu, wana respect, si ndio? Wanaheshimu. Anayeingia ni mtu mwenye heshima ya kimungu. Lakini wengine wanaogopa sababu ya hofu, anawatesa wafanyakazi kwenye ofisi, anawatesa, anatesa familia. Hujawahi kuona baba akiingia watu wananyamaza kimya? Ukiona kwenye familia baba ameingia watu wakanyamaza kimya, inawezekana wanamheshimu au wanamwogopa. Au wengine wanakimbilia wapi? Vyumbani. Watoto wanakimbia chumbani. Ujue hapo hamna amani. Baba anatakiwa akae na watoto, acheke tena, waite tokeni huko chumbani jamani, waone. Unajua kama unawapenda watoto wako, ukiwakuta wamelala, mimi mangine nikiwakuta wamelala nasikitika kweli. Sijawaona wanangu wamelala. Kwa lazima unachungulia pale, halo, jambo, hata kama wamelala. Naendelea na shughuli zako kisha nami nalala. Unatamani ukae na watoto uongee nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio furaha ya baba mwenye upendo na watoto wake. Anatamani akae nao, anawahi mapema akae na watoto wake. Anatamani afike nyumbani akae na mke wake, wazee waongee hata mawili matatu, hata wale pamoja. Kuna wakati huduma hizi unakuta mara nyingine umechelewa, mapepo yamelipuka kule. Unakuta mama amekaa mezani anakusubiria, chakula kimekaa pale. Hujala bado, nilikuwa nakusubiria uje. Saa ngapi sasa hii? Saa 6 kasoro. Siku moja tulichelewa kwenye mambo, tunafanya huduma ilikuwa ni nzito kweli. Kwani hujala? A a, nilikuwa nakusubiria. Nikamwambia huwezi kula peke yako. A a, ni tukila wawili nasikia furaha. Nikamwambia sasa si muda umeenda, mimi nasikia hata petete kule kwa sababu muda umeenda, naona kama ni shida na nimechoka hivi. Anasema tule pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiona nyumba sio kwa na upendo, kuleni haraka haraka kabla hajaja atawabuguzi. Kuleni haraka haraka kabla hajaja watoto. Tena mkalale kesho mwai shule ataanza kuwakalisha na kuuliza maswali. Hivyo una akili kweli? Wewe ni paka, wewe ni mbwa. Napoteza hela zangu tena nyingi tu. Mtoto analala na uchungu, anaamka na stress kwenda shule, atafanikiwa? So baba anawaogopesha nini watoto? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Silaha nyingine ambayo shetani anaweza akaitumia ya uongo. Uongo. Ehe, anatumia uongo. Fungia uongo bracket, upole. Amen. Sikia, utanielewa tu hapo. Kwa nini anatumia uongo? Wana wa giza wamefundishwa kuwa na lugha, ulimi mzuri, anaongea vizuri kweli. Yaani ndio silaha yao. Simaanishi kila anayeongea na wewe vizuri ndio mchawi. Silaha waliopewa ni unyenyekevu. Hakikisheni mnaongea naye vizuri kweli ili kumvuta tumpate kwenye target yetu. Ukienda huko vijijini, wanaosifika kwa wachawi mara nyingine unaweza kukuta ni mama anayeheshimika ni mpole, ila mambo haya huwa yanaweka hadharani tu, ataloga mwisho wa siku ataonekana tu, hawajifichagi lazima, ataloga, ataloga, ataenda, kumbe alikuwa ni agent wakala wa shetani, kumbe alikuwa ni mchawi, kwa tunakaa na wewe. Sababu kuna saa inafika silaha zake zinafeli, mpango anafeli, silaha zina expire, alafu watu wanaanza kumwona analoga live. Ujue sasa ndio mpango wake umeshaisha. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba kuna wakati anatumia lugha nzuri, ni mpole, ni mnyenyekevu, atakupa kila kitu yamkini.
Nakosa amani kabisa. Inaachilia nguvu ya Mungu ndani yako sahihi. Inaachilia nguvu ya Mungu. Hiyo mauti ya kiroho inayotuma katikati yako. Hiyo silaha unayotumia kufisha nguvu ya Mungu ndani yako. Naituma silaha ya damu ya Yesu. Pokea. Holy Spirit. Holy Spirit. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, nguvu ya utakaso, nguvu ya baraka kwenye maisha yako. Pokea utakaso kwenye moyo wako, pokea kwa jina la Yesu nguvu ya utakaso, nguvu ya utakaso, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Karabos, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ingine ndani yako. Kwa jina la Yesu, inaachilia uwezo wako Bwana. Holy Spirit. Kwa jina la Yesu, nguvu yako Yesu itapiga sahihi kila mashambulizi, kila madhabahu, iachie maisha yake, iachie tivue. Ewe roho